Ebana, teknolojia ilikuja vizuri sana kwenye swala zima la huduma za kifedha kupitia mitandao ya simu. Na of course wengi sana tulikuwa tunanufaika na hiyo huduma na tulikuwa tunaipenda kwa sababu ilikuwa inarahisisha sana mambo. Mama ananipigia simu au baba au hata ndugu yangu au hata mlezi au hata mdogo wangu au hata kaka yangu yuko zake nyumbani labda kijijini. Bwana nina shida na kiasi fulani, anambia okay poa usijali na kutumia. Ukimtumia anapata fedha na makato au ada ilikuwa ni ndogo sana tofauti na sasa hivi kinachoendelea. Na hii teknolojia iliturahisishia sana, sijajua kwa kweli kama ilikuwa haijarahisisha. Sasa kodi hizi mpya au miamala ya tozo sasa hivi, tozo za miamala ya sasa hivi kidogo zimeibua utata mkubwa sana kwa sababu ya kile kinachoibuka kwamba sijajua serikali imejipanga vipi au iliwaza nini mpaka kuleta hivi viwango vya tozo za fedha kwa wananchi. Of course ni wananchi, sielewi. Kuna watu wengine wanasema kwamba labda kwa sababu hii ilikuwa imekuja kasi sana na of course fedha ilikuwa serikali ilikuwa inanufaika na hizi fedha au hizi ada au hizi tozo zilizokuwa zinatumika zinakatwa kwenye hii huduma. Sasa hili swala la ada, alafu kuna kipengele kingine kimeongezeka, yani kodi ya serikali. Kuna ada ya kutoa fedha na kuna kodi ya kutoa fedha. Lakini pia vile vile kuna ada ya kutuma pesa, alafu kuna ada, kuna kodi ya kutuma fedha. Sasa hili swala sijajua serikali ilikuwa imefikiria kitu gani. Kwa sababu kama ni kodi, na maana hapo nakatwa kodi mara mbili. Nakatwa kodi ya kwenda TRA ambayo moja kwa moja ni serikali yenyewe, ukusanyaji wa mapato, alafu nakatwa ada, nakatwa kodi ya serikali. Sasa hiyo bado ni serikali, nalipia vitu viwili serikali. Sijaelewa, sielewi kwako mtazamaji, hii imekaa vipi? Labda wanataka kuturudisha kwenye zama zile za zamani, yani kupitia wanasema sanduku la posta, unatuma fedha, unaandika kwenye kibahasha, unaambia naweka hii fedha, kuna fedha kiasi fulani naituma sehemu fulani. Sasa sijajua bado maana au lengo kubwa la hili swala la kuongeza haya makato makubwa sijajua ni nini, kwa sababu ukisema kwamba labda anataka kuna kauli mbiu ambayo anasema kwamba hii fedha ambayo itakusanya hizi kodi itasaidia kujenga zahanati zaidi ya 500, alafu na kujenga vituo vya afya zaidi ya 114 katika serikali, yani katika mikoa na wilaya mbalimbali katika nchi. Of course hatukatai. Vipi wameangalia tu kwamba sisi raia ndo fedha ndo itoke kwetu ndo tutoe hivi vitu vikae sawa au ni vitu gani? Kwa sababu tukiangalia swala zima la kodi, kuna vyanzo vingi sana vya nchi yetu, vipo vingi sana. Tukianza na maliasili ambazo tunazo, na uhakika tunaweza tukakusanya fedha nyingi sana. Kwanza tuna mbuga za wanyama zipo nyingi sana kwenye swala zima la watalii, wanaweza kufanya namna yoyote. Alafu pia vile vile tuna bandari, tuna bahari. Kwa nini asiwekeze vitu? Yani mtu anapotoa fedha aamue yeye anatoa fedha, yani kwamba naenda kuenjoy alafu ndo atoe. Lakini kwa mfano sasa hivi, yani mtu unamtaka kumsaidia mtu, bado na wewe unajikamua, yani unakamuliwa wewe mwenyewe. Kitu hiki ambacho kinachoendelea sasa hivi sijajua kimekaa vipi kwako mtazamaji. Mimi nataka utuambie kwenye comment hapo, kwa sababu mambo yanazidi kuwa magumu tofauti na zamani. Na hii ni awamu ya 6 ndio imekuja na hili swala. Awamu zote hizo zilizopita haijawahi kufikiria hili swala na hata kupitisha, lakini awamu ya 6 imekuja na kauli mbiu hii ya ukusanyaji wa fedha, yani kwenye tozo za miamala. Sijajua aliyepitisha na aliyewaza hiki kitu ni nani. Sijui ndo waziri wa fedha mwenyewe ambaye ndo Mwigulu Nchemba kaamua afanye hivi au ni namna gani? Mimi sijaelewa. Na naona kabisa huu ni ukandamizaji wa hali ya juu sana na wa kiwango cha rami. Mtazamaji, sijajua wewe kama umelifurahia hili swala, na pengine wanasema kwamba kuna watu wengine wanasema kwamba labda kwa sababu watu wenye hisa ni wale wale viongozi, kwa hiyo hawaoni kama ni shida zaidi ya kumkamua huyu raia wa hali ya chini. Lakini kama serikali, kama rais yupo, rais ndo mwamuzi na tamko la rais ndilo linaloweza kufanya chochote, kwa sababu hizi tozo zinatesa raia. Mimi binafsi sijafurahishwa nazo na ni mateso makubwa. Haiwezekani kwa hizi tozo ambazo zinaendelea zinaweza kuendelea kutoa ajira, kwa sababu kauli mbiu ya serikali inasema kwamba ni kutoa ajira kwa vijana. Sasa hebu fikiria, kuna raia wangapi au vijana wangapi wamejiajiri kupitia hizi au kupitia hii miamala, yani mawakala wa fedha.
Mawakala mitandao ya simu, kuna mitandao mingi sana ambayo tunayo Tanzania na of course imeweza kusaidia, lakini sasa hivi sasa tunakuelekea hata hii miamala ambayo tunayo, I mean hata hii ya mawakala ambao tunao, nina uhakika watarudi nyumbani kwa sababu hawana kazi ya kufanya. Miamala itakokuwa inakuja ni michache sana. Mtu yuko radhi apande gari aifate akachukue fedha alafu arudi, tofauti na ilivyokuwa zamani kwamba unamtumia mtu alafu anaitoa kwa sababu ya tozo iliyopo ni ndogo. Lakini sasa hivi kumtoa kukata milioni 1 unakatwa 31,000. Mtu mwingine anakuambia hata ikiwa Morogoro bora niifate nikaichukue, nipande basi niifate nikaichukue alafu nirudi, kwa sababu bado hata nitabakiwa na change. Kitu ambacho watu wengi wanakilaani, na sio tu wanakilaani, wanalaani kwa huu uamuzi wa serikali ambayo imechukua zaidi ya kukamua raia wake. Pengine wanataka turudi kwenye mfumo wa benki ndo tuweze kuendelea kupanga foleni kubwa na benki zizidiwe, na mwisho wa siku hata sielewi ni nini, kwa sababu kuna maeneo mengine huduma za kibenki hazipo. Kuna baadhi ya wilaya, yani kutoka mpaka ufike wilayani ni shughuli umeipata mpaka uitoe hiyo fedha yako. Sijajua ni nini, labda pengine wanataka kutoa fursa kwa vijana waweze kubuni mfumo mwingine mpya wa utumaji na upokeaji wa fedha, ambao pengine hata nchi zingine zilizoendelea wanaotumia. Kuna huduma zingine ambazo naweza kusema labda sijui, labda nataka turudi kwenye Western Union, labda kwenye MoneyGram, sijajua, kwa sababu MoneyGram na Western Union ni fedha faster tu, unatuma na unapokea hapo hapo. Kwa kikubwa mtazamaji, issue iko hivyo. Sijajua wewe kwako unaizungumziaje hii tozo na hizi mambo zinazoendelea. Nikukumbushe tu kidogo kwamba zamani ilikuwa ukimtumia mtu au tozo za ada ilikuwa ni kiasi fulani hivi kidogo, lakini tofauti na sasa hivi. Zamani ilikuwa kutoa 100,000 unakatwa 3,600. Sasa hivi kutoa 100,000 lazima ukatwe 6,100. Kutoa 200,000 unakatwa 5,300. Sasa hivi ni 8,240. Hebu twende moja kwa moja kwenye milioni 1, ilikuwa shilingi 8,000. Sasa hivi just imagine ni shilingi 17,400. Tunakwenda wapi? Mambo yanakuwa yanakaaje? Mambo yanakuwa ni mazito sana mtazamaji. Yaani mambo tunazidiwa, tunazidiwa, tunazidishiwa mambo kiasi kwamba hali inazidi kuwa tete. Mambo yanakuwa ni mazito, mambo yanakuwa ni utata. Sijajua serikali imeamua nini mpaka kufanya hili swala na kupitisha hizi tozo. Mimi binafsi naamini serikali yetu iko vizuri na itaendelea kutoa ajira kwa vijana, hususani kwa hawa mawakala ambao wanaendelea kufanya kazi na walikuwa wamejiajiri, lakini sasa wanataka kutafuta kazi zingine mpya. Bwana, haya mambo yanazidi kuchanganya vichwa, vinazidi kuumiza vichwa vya raia, hasa kwa sisi ambao kipato chetu ni cha chini. Sidhani kama tutaendelea kufanya hizi huduma za simu au miamala ya simu tutaendelea tena kuifurahia, bali tutaendelea kuichukia na kuiona sasa ni kandamizi. Sijajua nataka turudi kwenye zama gani, kwa sababu tumetoka awamu ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano, sasa hivi tuko ya sita. Yaani hizo za awamu zote za nyuma hazijawahi kufikiria hizi tozo za fedha, lakini sasa tunavyozidi kuendelea kukua na teknolojia inakuwa, sasa inaonekana kama vile sisi tunafaidi sana tunapotuma fedha na kupokea fedha. Mtazamaji, tuambie kwenye comment mtazamo wako nini juu ya hili swala ambalo serikali imeamua kulifanya. Asante, bye bye.